PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Kunipa hii nafasi ya kuongea na wanawake wa mkoa wa Dodoma, lakini kwa kuwa mimi ni kiongozi katika mkoa wa Dodoma, niongee na jamii ya mkoa wa Dodoma. Na kupitia maongezi haya ninaamini hata wanawake na jamii ya Kitanzania inaweza kuguswa kwa namna moja au nyingine. La kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa kutuwezesha nasi kushuhudia maadhimisho haya ya miaka 60 ya uhuru. Miaka 60 si masihara. Kama ni mtu kuajiriwa, inafikia anakuwa ameshafikia wakati wa kustaafu. Kwa hiyo miaka 60 ni miaka mingi, lakini kwa wingi wake huu tunauona hata katika maendeleo. Hili swala la uhuru, kuna slogan zinasema uhuru na maendeleo, uhuru na kazi. Uhuru bila hayo mambo mawili huo sio uhuru. Uhuru kwa mfano watoto wao huwa wanaangalia uhuru kwa namna moja ya kwamba kwa mfano mtoto ameachwa ni siku ambayo si ya shule, hajaamshwa asubuhi, labda na mama hayupo. Watoto huwa wanafurahia, wanajua wako na uhuru. Lakini uhuru huu tunaozungumzia sio uhuru wa aina hiyo. Uhuru huu ni uhuru wa kutupa maendeleo na kutuletea maisha bora zaidi katika nchi yetu. Kwa hiyo mimi kama mwanamke niseme tu kwamba katika huu umri wa miaka 60 ya uhuru wetu kumekuwa na mabadiliko makubwa sana kwa wanawake. Kwa sababu kwa miaka hiyo mimi mwaka huu ambao tulipata nilikuwa sijazaliwa, lakini niseme hata katika kipindi hicho baada ya kuzaliwa na kipindi hiki nikilinganisha, kuna utofauti mkubwa sana. La kwanza kwa wanawake ni kwamba wanawake kwanza wamepunguziwa ule ukali wa ugumu wa maisha. Tunafahamu sisi sote kwamba wanawake ndio walezi wa familia. Tukisema walezi wa familia, kuna wakati mwingine inafikia mwanamke ndiye wa kutafuta chakula, ndiye wa kufanya kazi shambani, ndiye wa kulea watoto, ndiye wa kulea jamii kwa ujumla. Sasa kwa kipindi kile maisha yalivyokuwa na uchumi ulivyokuwa, ulikuwa katika hali ya kufanya mwanamke aishi katika maisha magumu sana. Lakini tunapozungumza hapa sasa hivi, kuna wanawake ambao wako kiuchumi vizuri hata kuzidi wanaume. Wakati mwingine huwa ninamwangalia yule mwenyekiti wa ile taasisi ya sekta binafsi, TPSF, yule dada Angelina. Yule hata anavyoongea unaona kabisa ana fedha. Mwanamke akiwa na uchumi kwa kweli inamweka huru. Sasa mimi uhuru naotaka kuongelea hapa ni swala la uhuru wa kiuchumi, kwa sababu ndio uhuru halisi. Uhuru bila uchumi unakuwa wewe lazima tu utatawaliwa. Yawezekana kweli tukawa tuko huru kutoka kwenye hawa wakoloni, lakini ukawa unatawaliwa na wenzako tu wa Tanzania kwa sababu hauko vizuri kiuchumi. Kama hauko vizuri kiuchumi, utashindwa kupeleka watoto wako shule. Kwa hiyo kwa vyote vile ni lazima itabidi utumikie kitu fulani ili watoto wako waweze kwenda shule. Kwa mimi ninachoweza kuwaasa wanawake wa Dodoma, tumekuwa na miaka 60 ya uhuru. Serikali imefanya jitihada nyingi katika kuwezesha wanawake. Hebu tukatumieni hizo fursa, wanawake tukawe na uhuru, tukakomboke kwa 100% ya kuwa vizuri katika swala la uchumi. Tunazo 10% zinazotolewa na halmashauri kutoka katika mapato yao. Hebu tutumie hiyo fursa tukajikomboe kiuchumi. Tunazo fursa nyingi. Tunazo sekta NGOs ambazo zinashughulika tu na masuala ya wanawake. Hebu tutumie hizo fursa kujua fursa zilizopo tuweze kuzitumia na tuweze kukomboka kiuchumi.
Juzi juzi hapa nimemsikia mtendaji wa NMB anatangaza, anasema kuna bilioni 100 zimewekwa kwa ajili ya swala la kilimo na masuala ya elimu hasa wanawake. Sasa hiyo fursa, hivi sisi wanawake tupewe nini zaidi? Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi mwenyewe namuelewa, amedhamiria kwa dhati kutoa nafasi, fursa kwa wanawake. Naweza nikatolea tu mfano kwa sisi makatibu tawala. Sijui zamani nilisoma article fulani ya ambayo walisema mwaka 1997 waajiriwa katika sekta binafsi na sekta za serikali wanawake walikuwa asilimia 32 peke yake. Na kwa wakati ule wanawake walikuwa wanashika nafasi za juu na za kati, ilikuwa ni asilimia 19 peke yake. Lakini sasa kwa kipindi hiki hasa alipochukua madaraka Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sisi makatibu tawala asilimia 46 ya makatibu tawala ni wanawake. Tunafikia asilimia 50. Unaweza ukaona haya ni maendeleo makubwa. Sijaeleza masuala ya bunge, sijaeleza masuala ya mawaziri, sijaeleza masuala ya makatibu wakuu. Wanawake tunachukua fursa mbalimbali. Hayo ndio mafanikio ya miaka 60 ya uhuru. Na si kwamba hizo nafasi tunapewa kwa upendeleo, la hasha. Wanawake wamepewa fursa katika elimu, wamesoma vizuri. Na kwa bahati nzuri, unajua jamii huwa haijui kwamba wanawake huwa wana uwezo mkubwa sana wa kiakili. Na ndio maana hata sasa hivi mashule haya tukitangaziwa matokeo, kwa jinsi ambavyo unaweza ukashangaa katika wale wanafunzi 10 bora, unaweza kukuta 6 pale au 7 ni wanawake, watatu ndio wanaume. Kwa hiyo tunaweza tukaona hii transition tunayoenda nayo ya kwenda katika hii harakati ya kukomboa wanawake, mimi ninapata wasiwasi kwamba sasa inabidi na wanaume nao tuwabebe. Manake hii kasi hii ni kasi ya 5G. Kwa kweli wanawake wamewezeshwa sana. Kwa hiyo ninawiwa kuwaambia wanawake wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla kwamba miaka 60 hii ya uhuru isitupite, tusisherehekee tu, twende zaidi ya kusherehekea. Tuzigrasp hizo fursa, tuzichukue hizo fursa, tuzifanyie kazi, kwa sababu Mungu ametujalia neema. Nchi hii ni nzuri, ina ardhi ya kutosha, ina rasilimali nyingi za kutosha. Tunaruhusiwa kufanya biashara mkoa wowote ule, unaruhusiwa kulima mkoa wowote ule. Manake kuna article fulani nimesoma inaeleza kwamba asilimia 90 ya wazalishaji ni wanawake. Mwanamke akiwa nyumbani anazalisha. Hata ile tu hali ya kulea ni uzalishaji ule. Analea watoto vizuri, anazalisha taifa la kesho. Kwa hiyo hizi shughuli za uzalishaji ziko nyingi. Kwa mfano kama sisi hapa Dodoma tumepata fursa. Dodoma hii sasa ni makao makuu na imehuishwa kweli kweli. Sasa hivi ndiyo makao makuu ya nchi yetu. Sasa kila mmoja anahamia hapa. Kwa hiyo wanawake wa Dodoma wana fursa nyingi, watu wanaongezeka, kuna huduma chungu zima zinahitajika na wananchi. Wanahitaji huduma ya chakula, wanahitaji huduma za marembo, wanahitaji huduma za nguo, wanahitaji huduma za chakula. Wazalishaji ni akina nani? Wazalishaji ni sisi wanawake. Hebu tuamke, twendeni tukachangamkie hizo fursa, tuzalishe, tujiokoe, tujikomboe kiuchumi. Na nikueleze ndugu mwandishi wa habari, wanawake wakikomboka kiuchumi, nataka nikuhakikishie jamii yote inakwenda kukomboka. Mwanamke mwenye uchumi atasomesha watoto. Mwanamke mwenye uchumi hata muacha mme wake awe shagalabagala. Hakuna mwanamke anayependa mume wake asionekane vizuri. Ni lazima huo uchumi wa mwanamke utamgusa hata mme wake. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba wanawake hawa wakikomboka kiuchumi, mimi naiangalia hii miaka 60 ya uhuru kwenye hasa swala la kiuchumi. Wanawake tusilale, na kwa bahati nzuri namshukuru Mungu, wanawake wengi sasa hivi wamechangamka. Wamechangamka sana. Hata katika hii mikopo ya asilimia 10 ya kule halmashauri, ukiangalia vikundi vinavyoomba sana mikopo ni vikundi vya wanawake. Na kwa bahati nzuri pia wanakuwa ni waaminifu katika kurejesha ile mikopo. Kwa hiyo tuchangamkie hiyo fursa.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.